Ilikuwa siku ikifika leo tarehe ngapi? Tarehe fulani, tunajua tunakwenda kugongwa, tunaenda tunagongwa, tunaondoka, tunarudi, tunasubiri tarehe nyingine.
Mnarejea.
Sasa hivi Jumapili tunaenda kugongana, tunakwenda kugongana, hatuendi kugongwa,
Jumapili amgongo manake.
Ule utamu wa dabi umerudi.
tunaenda sasa kugongana.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Tupo na Mzee Kamwe amerejea kutoka visiwani Zanzibar. Mchezo wa dabi ya Kariakoo umemalizika fainali na wamerudi na kikombe cha Muungano Cup. Sura yake inaonyesha tabasamu, inaonyesha nuru mara baada ya muda mrefu kuipata. Hongera sana mzee wangu.
Ase, nashukuru sana, nashukuru sana. Tumetoka kwenye kupambana, matokeo tumeyapata. Hatuangalii gharama sasa hivi, sasa hivi tunaangalia furaha. Lakini kama tungefungwa tukarudi mikono mitupu, tungeangalia tulitumia nini, tuanze kujitafakari kwamba sasa hebu tupunguze matumizi.
Furaha umeipata mzee wangu. Furaha umeipata.
Furaha nimeipata. Unajua tunavyoipigania Simba popote ilipo nipo. Kwa hiyo bila kupata mafanikio kama haya inakatisha tamaa. Hii sasa imeonyesha kwamba Simba ilikuwa tunaitaka imeanza kurejea mahali pake.
Kwa namna ambavyo mwamuzi jana Mkenya alichezesha, wana Simba wengi wamekubaliana naye. Watu wengi kwa malalamika na waamuzi wa Bongo.
Hichi kitu, ili swali inatakiwa waamuzi wetu wajitafakari. Kama walikuwa wanachezesha mipira kwa ushabiki wabadilike, na kama walikuwa wanachezesha mipira kwa elimu duni waende wakasome. Yule mwamuzi mmoja wa Kenya ni waamuzi wote wa ligi kuu ya Tanzania kwa uwezo waliokuwa nao. Amechezesha mpira kutokana na mpira ulivyo, timu zilivyo na hali waliokuwa nayo. Lakini wangekuwa ni waamuzi wetu, ile penalty na hapa kwa Mungu, mamangu Fatuma Mohamed binti Mohamed Msuya yuko mbele ya haki. Wangetoa penalty mamangu angefufuka.
Mzee.
Kwa maamuzi wa Tanzania angetoa ile penalty mamangu angefufuka. Sio waamuzi wa kuweza kuwa na maamuzi. Ni waamuzi ambao tumewajengea pressure, shinikizo la hali ya juu. Hichi kitu wajitahidi wakiondoe ili waweze kuwa bora.
Kabla ya mchezo mwanao Ally Kamwe alitamba sana akisema anajinasibu kombe hili anachukua kama bingwa mtetezi.
Nakumbuka mpambano wa Twaha Kiduku na Dullah Mbabe. Dullah Mbabe aliongea sana, alitamba sana, ilifikia mahali anaingia kwenye ulingo anakata viuno akijiona kwamba yeye ndio mbabe kwa Twaha Kiduku. Mwisho wa siku aliondoka naibu. Sawa. Huu ndio mpira. Mpira ni dakika 90. Mpira sio maneno. Hata kama unasherehekea, jaribu kumheshimu mpinzani mwenzako. Umeona? Jaribu kumheshimu mpinzani mwenzako. Yule alishindwa kutuheshimu, alishindwa kuiheshimu Simba, alishindwa kuheshimu mpira. Yaliyomkuta sasa hivi, mimi nasema msemaji wa Yanga mpira hajui.
Sisi mwanao unatumia kauli ya msemaji wa Yanga.
Nimesema msemaji wa Yanga mpira hajui.
Si mwanao.
Umekiri kwamba mwanao hajui mpira.
Yaani anataka mpira wenye mafanikio, mpira wenye mafanikio tu hakuna.
Naona jana alikuwa atulia, alikaa mjukwaani, alikuwa anahangaika hangaika.
Ndio hivyo, alitegemea kuna mafanikio, yaani alitegemea kupata tu, hakutegemea kukosa. Sasa huo sio mpira. Mpira kubali matokeo yote, kupata, kukosa na kutoka draw.
Kwa namna moja ama nyingine, mzee Kamwe, mnaenda tarehe 3 dabi ya Kariakoo katika ligi kuu soka Tanzania bara. Unahisi mlivyomnyoa Young Africans kule visiwani Zanzibar, utaenda kumnyoa tena kule pale Meja Jenerali Isamuhyo?
Mpira ni marathoni. Usitegemee kwamba jana ni Jumapili, leo itakuwa tena Jumapili. Kila siku na siku yake. Watakavyoamka wao na tutakavyoamka sisi ndio kitakachoamua matokeo. Kwa maneno lolote linaweza likatokea. Nikikwambia tunakwenda tu kushinda inakuwa sio kweli. Tunakwenda kushindana.
Nakwenda?
Tunakwenda kushindana. Atakayefanya makosa ndio atakayeanguka. Lakini kwa waamuzi wao kutoka nje, wasioangalia sura, wanaoangalia mpira, Jumapili kazi wanayo. Jumapili kazi wanayo.
Mzee Kamwe, ni kama umefurahishwa na performance ya timu yako.
Yeah.
Umeionaje?
Ina katika asilimia 100 iko 70 sasa hivi.
Iko 70.
Iko 70. Haijafika 100.
Inaendelea kuimarika.
Inaendelea kuimarika. Yeah, inaendelea kuimarika.
Na kwa namna ambavyo umeangalia jana, mliwazidi wapi Young Africans?
Jana kama nyinyi mmeangalia mpira vizuri, Young Africa walituzidi kwenye kucheza. Sisi tulitumia kitu kinaitwa kucheza michezo ya technical knockout. Mpige mwenzako au knockout aondoke. Yeye hata kupige ngumi 100, mpige ngumi moja upate ushindi.
Na ndiko mmekifanya.
Na ndivyo tulifanya. Wale wameingia golini kwetu on target wanazo 4. Sisi tulipata on target sijui ni moja tu. Nani alikuwa bora? Walikuwa bora wao. Lakini sisi kwa kuwa ni mabingwa wa kucheza mechi za kimataifa za mitoano, ndicho kilichowakuta wale.
Na baada ya hapo nimeona andiko la Haji Sunday Manara amesema ya kwamba tulizidi sana mdomo na tulijiamini kupitiliza. Hiyo ni kauli ya Haji Sunday Manara kama nimeinukuu vizuri kwenye ukurasa wake wa Instagram alichokiandika. Ni kama Yanga walijiamini kupitiliza kuingia kwenye huu mchezo.
Wale sasa wanapigana vijembe wenyewe. Wale wanapigana vijembe Wale sasa wanapigana vijembe wenyewe kwa sababu zao.
Huyo Haji Sunday Manara.
Sababu aliyesema ni wa Yanga, kauli aliyotoa ni ya wa Yanga na aliyeisema ni Yanga. Angeisema Simba ningeweza kujibu kiufasaha, lakini kaisemea timu yake kwamba ilikuwa na kiherehere kama wao cha kujiamini, wamesemeana wenyewe.
Na amezungumza hivyo. Akasema kocha wenyewe ni wa kuomba Mungu.
Acha unajua, wacha wanapopigana panzi, anayefaidi ni kunguru. Sawa eh? Acha wapigane ili tufaidi sisi.
Steve Barker anaanza kurejesha makombe Msimbazi. Ni wazi kabisa unamzungumziaje kocha Steve Barker mzee Kamwe?
Hatujawahi kuwa na kocha mbaya. Kabla Steve Barker hatujawahi kuwa na kocha mbaya, bali tulikuwa na uongozi usiokuwa na msimamo. Hatujawahi kuwa na kocha mbaya, hatujawahi kuwa na wachezaji wabaya, bali tulikuwa na uongozi ambao sio hauna msimamo. Uongozi umejitafakari baada ya watu kupiga kelele, umeamua tucheze mpira. Matokeo yake sasa hivi tunacheza mpira. Shida ya Simba ilikuwa ni uongozi, haikuwa wachezaji wala makocha. Wamejirudi, Simba imeimarika, tumeamua kwa kitu kimoja, maisha yanasonga.
Wewe Simba bingwa msimu huu.
Siwezi kuambia Simba bingwa sababu tuko tunapambana uwanjani. Kwa hiyo siwezi kuisemea Simba peke yake wakati kuna watu wengine. Naombeni munielewe. Mimi sijawahi kutembea na matokeo ya ndio. Mimi natembea na matokeo ya ndio na hapana. Kwa hiyo tuko kwenye marathoni. Lolote linaweza likatokea. Tuwe mabingwa inshallah. Tusiwe mabingwa inshallah. Lakini tuko kwenye 50 kwa 50. Na mechi itakayoamua ubingwa ni mechi ya Jumapili.
Mechi
Ya Jumapili ndio itakayoamua bingwa ni nani.
kwa mkichukua alama tatu zabaki alama 2.
Alama mbili tutazipata mbele ya safari.
Ladha za dabi tunaanza kuiona mzee Kamwe mara baada ya kuwa dabi inaelemea upande mmoja.
Jamani, tumefungwa mara 6. Ilifikia mahali tukienda tunajipeleka wenyewe, tunagongwa, tunaondoka. Si ndio eh?
Ni kama ni mnajua kabisa bana.
Ilikuwa siku ikifika leo tarehe ngapi? Tarehe fulani. Tunajua tunakwenda kugongwa.
Mnarejea.
Tunaenda tunagongwa, tunaondoka, tunarudi, tunasubiri tarehe nyingine. Sasa hivi Jumapili tunaenda kugongana.
Jumapili
Tunakwenda kugongana.
hamgongi manake.
Hatuendi kugongwa, tunaenda sasa kugongana.
Ule utamu wa dabi umerudi.
Yeah.
Kutoka kwa Anicet Oura kulipunguza makali ya Simba.
Lakini ilikuwa ina jinsi, kama ni majeruhi utafanyaje? Na natumaini tutamkosa pia.
Ally Shaban Kamwe na.